Sana sana sana, kwa sababu si wengi wamefika leo, na katika waliofika leo si wote wamepata neema ya kufika mahali kama hapa. Kwa hiyo napenda nimshukuru Mungu sana kwa ajili ya hilo. Lakini pili, nimshukuru Mungu sana pia kwa ajili ya uongozi. Sitamtaja mmoja mmoja, lakini nakushukuru sana mwenyekiti wetu wa CPCT wilaya Kinondoni, Pastor mchungaji wetu Baba Luhago, pamoja na kamati yako nzuri ya wilaya hii CPCT, na pamoja na mababa wa maaskofu. Mimi nafikiri katika maaskofu wachache duniani ambao bado anaweza kwenda kuchungulia mikesha, hawa wamevuka. Jina la Bwana libarikiwe sana, asanteni. Na hata wachungaji sasa hivi imeshafika, baadhi ya wachungaji wanasema haya mambo ya mikesha tunawaachia vijana, maana sasa hivi tumedelegate kila kitu, tumedelegate kutoa pepo, tumedelegate kila kitu, tunasema haya ni mambo ya vijana. Sasa hata kuombea wagonjwa ni mambo ya vijana, na bahati mbaya sana hata vijana wenyewe hawajapata training ya kutosha. Kwa hiyo na wao wana delegate kwa waliookoka karibuni, na wao wanasema hii ni kwa ajili ya waliookoka karibuni, hata sisi tuliwahi kutoa pepo zamani. Na mwisho wa siku huduma nyingi zimekufa na kuna kitu kimeharibika. Lakini usiku wa leo ninaamini Mungu anakwenda kurejesha kitu katika jina la Yesu. Hallelujah. Asante sana Kapepeta Bishop, nafurahi kukuona apostle pale. Bwana kubariki sana na wote nimefurahi kuwaoneni. Usiku wa leo ninataka nishare na wewe katika neno la Bwana kwa dakika hizi chache. Nimefurahi pia kumwona mnenaji mwenzangu Profesa, Mungu akubariki sana. Jina la Bwana libarikiwe sana, na nimefurahi kukuona na tutaendelea kutambuana. Maana unajua uzuri wa Bwana hukutanisha. Mungu ni Mungu wa connection. Kwa hiyo hata kukuona wewe leo mahali ulipo, ninaamini it is a divine connection. So we praise our Lord God of glory. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa ninataka kusoma katika Zaburi ya 11. Kama mnenaji wa kwanza wa kuweka msingi, nataka ninene kidogo kutoka katika, nishare kidogo katika ujumbe unaosema, nimeupa kichwa kinachosema urejesho wa nguvu za Kipentekoste au za Roho Mtakatifu. Ijapo maana ya Pentekoste sio Roho Mtakatifu, lakini kama vile ni kwa vile Yesu alimwachilia Roho Mtakatifu siku ya Pentekoste. Kwa hiyo tunaposoma Pentekoste, kila tukisema Pentekoste usichukulie ile tafsiri ya msingi ya kwamba ni siku 50. Kwa hiyo kuna wengine mpaka wametania kidogo wakasema manake 50 50 na kadhalika. Si katika maana hiyo. Nataka tutafsiri kimuktadha, manake nazungumzia habari za nguvu za Roho Mtakatifu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na nitasoma kutoka katika Zaburi ya 11. Nitasoma mstari wa kwanza hadi wa 3, alafu nitasoma na ule wa 11. Na pia ninawaleteni salamu kutoka kwa mke wangu jamani na familia. Nimewaaga na wameniombea vizuri. Jina la Bwana libarikiwe sana. Zaburi ya 11, maandiko yanasema, Bwana ndiye niliyemkimbilia, mbona mnaiambia nafsi yangu, kimbia kama ndege mlimani kwenu? Maana tazama, wasio haki wanaupinda uta, wanaitia mishale yao katika uta. Zamani nimesema ya. Okay. Wanatia mishale yao katika uta ili kuwapiga gizani wanyofu wa moyo. Mstari wa 3. Nilitaka upate picha kidogo. Mstari wa 3. Maandiko yanasema, kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Mstari wa 7, kwa kuwa Bwana ni mwenye haki, Apenda matendo ya haki, wanyofu wa moyo watauona uso wake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ninataka kushare kidogo kuhusu urejesho wa nguvu za Kipentekoste au nguvu za kiroho, na hasa katika kurekebisha misingi iliyoharibika. Kwenye mstari wa kwanza maandiko yananena jambo la maana sana, na kwenda kwa haraka kwa sababu ya muda pia. Najaribu kutumia muda mfupi zaidi. Mwandishi huyu katika mstari huu wa kwanza anasema nimekukimbilia Bwana, na mahali pengine anasema hivi, tumekukimbilia Bwana ili tusiaibike milele. Maana yake haijalishi wapi umetoka, lakini sababu ya kuokoka ni kumkimbilia Yesu ili akuepushe na mabaya yote na wewe uwe salama. Yaani lengo kubwa, hatukuja hapa kuangalia fashion za watu, wala hatukuja hapa kuangalia nani kavaa nini, hapana. Wala hatukutoka kule duniani ili kuja kushangaa shangaa. No, sababu ya kwanza na ya msingi, tumeacha tulivyoviacha, tumehama kwenye ulimwengu wa giza, tumeachana na ulimwengu wa dhambi, tumeachana na maovu ili tuwe salama mikononi mwa Bwana. Na mimi nakuhakikishia kwamba kwa neno la Mungu na kwa msingi huu na kuombea neema usiku wa leo, Bwana aendelee kukutunza na wewe utunzike salama katika mikono salama ya Bwana wetu Yesu Kristo. Hatukuingia kwa Yesu ili tena tuaibike ndani ya Yesu. Hatukuingia kwa Yesu ili yale mambo ambayo tumeacha duniani, uovu, mashambulizi, uchafu, laana, ita chochote, ili hata tukiwa ndani ya Yesu viendelee kututesa. Hapana, tumeingia kwa Yesu kama vile wale watu 8 waliopona kwenye ile safina ya Nuhu, kwamba baada ya kuingia kwenye, walipoitikia wito wa Nabii Nuhu, wakakaa kule ndani kwenye safina, dhoruba zilipotokea, mvua ilinyesha, ratiba yao ilibadilika, lakini walikuwa salama. Na mimi ndicho ninachoamini kwamba wewe leo uko salama ndani ya Yesu, na sababu yako ya kuja kwa Yesu ni kwamba uwe salama. Na ninakuombea usiku wa leo neema ya usalama wa Bwana yafunike maisha yako katika jina la Yesu. Na nikwambie, kama wewe na mtu ambaye yuko nje ya Yesu, you are in draw match. Yaani mnafanana kabisa, hakuna tofauti. Nina mashaka kama umeshaingia kwa Yesu. Maana unaweza kuwa ndani ya kuta nne, unaweza ukaimba, unaweza ukatoa sadaka, unaweza ukafuatana na makundi, hata kushuhudia barabarani, unaweza hata ukapangiwa vipindi, ukafanya vipindi vingi vya kiroho, lakini kama maisha yako na mtu aliye nje hayana tofauti, nina mashaka kama umekutana na Yesu. Na niwaambieni, nguvu ya kwanza ya Kipentekoste ni mabadiliko ya ndani. Ndio maana mimi napata confusion kidogo kwa siku hizi kwa wokovu, ninapoona leo, ninapoona mtu anafanya mambo yote ya Kipentekoste ya kiroho, anaonekana anaweza kaimba, anawezekana kaomba. Na sasa hivi ndio na shida kidogo kidogo, naendelea kupata shida, si kwa sababu pia ya kaumri kidogo, mpaka nikasema Yesu, what's happening today? Nini kinatokea siku za leo? Kwa sababu ninapoona mtu anaweza kanena katika ndimi, anachalanga lugha za Kipentekoste, siwezi kuigiza lakini niseme lugha ambayo mtaelewa, anashakalize vizuri, anashakalize, au wengine wanasema anashandalize vizuri, lakini bado anaishi dhambini, bado ni mwongo, bado ni mzushi, bado ni mzinzi. Na sasa niwaambie, tuna hatari kubwa sana, maana sasa ulimwengu ilikuwa ni lazima mtu atoke kanisani Aufuate ulimwengu nje ya kanisa, ndio akafanyie dhambi kule, lakini sio siku za leo. Siku za leo mtu yuko ndani ya kuta nne za kanisa, na mwingine sio yuko kwenye kuta nne tu za kanisa, inawezekana yuko mpaka madhabahuni, lakini bado anatenda dhambi. Jambo hili ni la kutisha na kusikitisha sana. Ndio maana jambo la pili, taongea mambo matatu. Ndio maana jambo la pili Daudi anasema, sasa mimi hata nikiingia gizani ninawindwa, ninawaona watu wanachukua uta na mikuki au na mishale wanaweka ili kuniwinda na kunivizia gizani wanichome. Ngoja niwaambie Wapentekoste, na nawaambia kama mwili wa Kristo, haijalishi dhehebu lako linaitwaje, kinachoponya sio nguvu ya dhehebu lako. Shetani haogopi jina lako, na tuna majina mazuri sana, Assemblies of God. Unaonaje hapo? Kusanyiko la Bwana, kusanyiko la Mungu. Na mwingine anasema mimi kimwili natoka Tanzania Assemblies of God, alafu nakuwa na kiburi kwamba haleluya, yani ni kusanyiko la Mungu la Tanzania. Alafu mwingine anaongeza anasema wewe achana ya kwako, mimi ni Evangelistic Assemblies of God. Natoa tu mifano. Ni kusanyiko la Mungu lakini la kiinjilisti. Kuna mwingine makanisa sasa hivi hasa ya kwetu ya Kipentekoste hakuna jina ambalo limeachwa. World Miracle Center, Fire Fire Miracle Center. Paka na nilisoma kuna mahali nikasema hata kwenye Kiingereza imetoka fire fire. Kwenye shule zote nimesoma sijawahi kukuta fire fire yani. Nikasema ili tafsirika moja kwa moja kwenye Kiswahili kwamba moto moto wa miujiza, kanisa la moto moto wa miujiza au kanisa la miujiza ya moto moto, fire fire miracle center. Mnafahamu imeandikwa healing center. A lot of names. Kuna majina mengi. Sasa nimekuja kukwambia usiku wa leo, shetani haogopi hayo majina. Shetani anamwogopa mtu mwenye mahusiano mazuri binafsi na Mungu aliye hai. Peke yake ndiyo tishio kwake. Daudi anasema ninafuatwa sasa na mishale, wanataka kunichoma gizani. Halafu anatafuta mahali pa kujishikiza. Nitafanya nini e Bwana? Maana mishale inatungwa, na ndivyo ilivyo siku za leo. Ukitangaza umeokoka, una vita shuleni, una vita chuoni, una vita kwenye biashara. Ukisema mimi ni mlokole, una vita kila mahali. Na niwaambie, usalama wako sio fedha, sio elimu, sio ujuzi, sio utajiri. Usalama wako ni Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Huo ndio usalama wako wa kweli. Na ushangaa ule mstari wa 3, anatoa taarifa ya kwamba amemkimbilia Bwana ili awe salama kama ngome yake. Lakini anapotazama anaona kuna vita. Na kusema kweli, tumebadilisha kidogo injili kwa siku za leo. Unajua, ni mimi ninaamini katika injili ambayo ina pande mbili za shilingi. Haina upande mmoja, hapana. Injili ya kweli ina pande hizi mbili. Ipo gharama ya kutembea na Yesu na uko utukufu wa matokeo ya kutembea na Yesu. The gospel has two parts: suffering and glory as well. Ukifundisha upande wote peke yake, hapana. Na ndio maana leo tuna imani nyingi wanakuambia ukipata shida kidogo wewe unalaana. Hey, unalaana we. Umepata hii shida umelana. Ni kama ukiokoka wewe ni kuku tu, kuku tu, kuku mwanzo, kuku mwisho, kuku mwanzo, kuku mwisho, kuku mwanzo, kuku mwisho, kuku mwanzo, kuku mwisho. Hii injili imeitoa wapi? Nani alifundisha hii?
Halo. Mtume Paulo anasema wazi, nimefundishwa, Mungu amenifundisha hali zote. Ninajua kulala na njaa, ninajua kushiba, ninajua kupigwa viboko, ninajua kuwa huru. Haleluya. Mungu amenifundisha hali zote. Nimefundishwa kuwa navyo na kutokuwa navyo, lakini kisichobadilika ni kumshika Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Katika hali zote msimamo wangu haubadiliki. Na ndio maana hatuna mtume aliyekufa kienyeji yenyeji. Wao ndio misingi ya kanisa. Hakuna aliyekufa anakula kuku. No! Pamoja na kufundisha yote, walipitishwa. Unajua, sikiliza, huko tunakokwenda tuna utukufu wa milele usiokuwa wa kawaida. Tutapita hapa, lakini pia Mungu atatubariki hapa hapa. Anasema mara 100 na kuendelea. Lakini unajua, mara nyingi mtu anapokufundisha anakufundisha zaidi faida, ili ukubali kupita kwenye mtaji, kwenye biashara unasumbuka, lakini mwisho wa siku unaangalia, napita katika tabu na katika shida, lakini nikitoboa sawa sawa, baraka ziko kule mbele. Ndicho ambacho tunafundishwa. Lakini angalia mstari wa 3 unanishangaza sana. Maandiko yanasema ikiwa misingi imeharibika, mwenye haki atafanya nini? Na hili ndio swali kubwa sana katika sura nzima ya 11. Kama misingi imeharibika, mwenye haki afanye nini? Unajua, usalama wetu sisi ni kukaa kwenye msingi ambao Bwana Yesu ameuweka. Niwaambieni wa Pentekoste, tunayo misingi yetu. Iko misingi iliyolishika hili kanisa. Na msingi wa kwanza ni nguvu za Mungu. Anasema nanyi mtapokea nguvu akisha kuajilieni juu yenu Roho Mtakatifu. Nataja misingi ambayo imeshika kanisa. Lakini misingi yetu, msingi wetu sio kutembea katika nguvu tu, lakini wa kwanza hata kabla ya nguvu ni kuishi kwa upendo wa Yesu. Leo upendo umeharibika. Msingi wa upendo upo kwa kiwango kidogo sana. Wengine hawasemi amina, hawanielewa. Ngoja nikuthibitishie. Kwenye salamu yetu ya CPCT kitaifa tunasema palipo na umoja Mungu na Mungu huamuru baraka. Lakini siku za leo niwaambie, kwa nini shetani anashambulia haraka kanisa? Sisi tumetawanyika. We are disintegrated in ourselves. Yani within ourselves. We are totally disintegrated. We don't live in unity. Hatuishi kwa umoja kabisa. Unaweza ukaona umeenda kwenye kanisa la mtu, la jirani yako. Na mimi nisamee, mimi injili yangu ndivyo ilivyo, ni cross cut gospel. Hai angalii una cheo au hauna cheo. Ni mtu wa kawaida, ndivyo ilivyo. Ukiona inakukwaza basi siku nyingine msinialike. Na mimi bahati nzuri sio mhubiri naye kuja kutafuta pesa, hapana. Kama ni pesa ya kuihuduma na matumizi Mungu amenibariki nayo. Ila nanyenyekea tu. Kabisa. Hata sasa hivi nimecancel safari zangu nyingi tu. Na hata baba mwenyekiti nimemwambia kwa kweli ninakuja kwa imani, kwa sababu asubuhi kuna mtumishi mkubwa wa Mungu jana ametutangulia, ni mwangalizi wa kanisa sehemu fulani hapo Kisarawe, ametangulia kwa Bwana, na mimi nahitajika asubuhi niende, na ndio nitakuwa mhubiri na nimepewa jukumu la kumzika, tutakuwa maaskofu kadhaa na kadhalika. Lakini nilipoona kuna nafasi ya kuongea na watoto wa Mungu, nikaona hii ni nafasi ya dhahabu. Haleluya. Kwa hiyo mkinifukuza, nina gari pale nitaenda kuwasha sasa hivi, huyo naenda kwa amani. Haleluya. Lakini ukiniruhusu, ukiniita, nitakwambia kweli ya Mungu, sio ya kwangu wala sio ya dhehebu langu, ila nakwambia kweli ya Injili. Leo hatupendani sana. Nakutajia misingi tu kama labda miwili tu kwa sababu ya nafasi ambayo imeharibika. Wa kwanza ni wa upendo. Msingi wa upendo wa Pentekoste tumepoteza. We are very good in eloquence, yani kwenye kuongea na kupenda, haleluya. Hata salamu zetu, Bwana Yesu asifiwe, na kupenda.
Mtumishi wa Bwana. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Baba Askofu, nakupenda. Yaani ni lugha tu, ni lugha tu, ni lugha tu. Hata tukimaliza ibada, wageni siku hizi sijui labda hapa mna neema, lakini sehemu nyingi wakimaliza watu wala hawana haja ya kumuuliza huyu mgeni anakwenda wapi, ataenda kula wapi mchana wa leo. Hawana time ya kumuulizia yule mgeni. Mimi wakati nakata shauri mwaka wa 74 ninapompa Yesu, nimemaliza kashule ka msingi hapo, sio zamani sana, mwaka 73. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo nimekata shauri, ni mtu mzima, nimemaliza darasa la 7, mwaka uliofuatia 1974 ndio nikakata shauri. Lakini sitasahau, ukikata shauri tu kanisa kama hivi linaimba, ni furaha mwenye dhambi moja akitubu, ni furaha mwenye dhambi moja kweli, na siku moja tutapaa kwenda naye, kweli mimi na wewe tutapaa kwenda naye, tena malaika wote wafurahi siku, kweli malaika wote wafurahi siku, kweli na siku moja. Mpaka yule aliyekata shauri mwenyewe anasema nilikuwa wapi kukata shauri mapema? Kuna watu wanashangilia nimekata shauri. Leo watu wanasogea mbele, unawaita kukata shauri, kanisa lenyewe ndio wamenuna na wengine wanaanza kutoka. Naye tena naye ametoka pale anafanya nini sasa? Tutachelewa zaidi sasa. Hey. Yaani mnapomwangalia tu sasa naye ameenda kukata shauri naye. Sasa ndio nini naye amechukua muda. Sasa itabidi tena tusubiri aanze kuongozwa sala ya toba. Yaani mpaka mtu anasema hivi nimekosea njia nini? Mgeni mwenyewe. Tumepoteza kitu. Kuna msingi umeharibika. Mimi nafahamu kabisa. Wakati watu wakikata shauri, kuna watu wengine walikuwa wanalipa gharama, wanafukuzwa na familia zao. Na unajua nani walikuwa wanawabeba? Hawa mababa askofu, hawa wachungaji na hata washirika. Akisikia amemshuhudia mwenzie amekata shauri, anambeba. Maana sikizeni, wokovu na gharama, ipo gharama. Kutembea na Yesu ni gharama. Na ukiona una mahusiano na mtu hakuna gharama inayolipia, ama nakudanganya au unamdanganya ama mnadanganyana. Mahusiano yote ya kweli yana gharama. Sasa leo hali ile ya upendo imezidi kudidimia kiasi ambacho mtu anaweza kaingia hata kwenye kanisa la mwenzake akaingia kama hapa, nianze na wachungaji. Sasa ndio nini? Nanunua maspika spika nini haya? Ya makubwa ya nini haya? Yaani hapa mpoteza hela bure tu hapa. Yaani jicho la kukosoa. Nimekuja kuwaambia tumeitwa tupendane na tutiane moyo. Tusivunjane moyo. Na niruhusu niende mbele kidogo. Na niruhusu niende mbele kidogo. Na leo ukitaka kuprove among the Pentecostals, leo nazungumza tu among the Pentecostals. Ni makanisa machache sana, makanisa jirani ya Kipentekoste yanayoelewana vizuri. Hata usiponijibia amina, mimi nimekuwa mchungaji zaidi ya miaka 30 sasa hivi full time. Acha ile kuhubiri hubiri kuanzia mwaka 80 ndio nimeanza kufanya mikutano ya hadhara na nini. Hata Mulesi pamoja na mwenyekiti wameshaniisha fanya hata hivi mwezi sasa hivi nina mikutano 12 ya hadhara kati ya sasa na kuanzia mwezi ujao mpaka Disemba ambayo imeshapangwa vizuri. Kwa hiyo I'm sharing from my practical experience as well. Sikwambii tu nadharia fulani nimeambiwa na mtu fulani, hapana. Na nimekuwa pia nafundisha vyuo. Mimi bado ni profesa msaidizi wa chuo. Nafundisha darasa la masters. Na semester 2 anafahamu profesa. Uprofesa sio cheo, ni wajibu. Kama uandiki research paper na ufanye research zozote unavuliwa, sio cheo kwamba hiki ni cha kudumu. Hapana. Kwenye chuo ambacho mimi nafundisha, usipoingia darasani baada ya muda fulani unangolewa. Na mimi nimemwomba Mungu kwamba ikiwezekana nikifanya vizuri mwaka huu ndio naweza nikapata full professor. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini hayo hayana maana, maana sio kigezo cha upako wa Roho Mtakatifu.
Sasa nakwambia tu, nimeona mara nyingi sana mtu anamwendea, anaenda kanisa la hapa na kanisa la hapa, kanisa la jirani na kanisa la jirani. Badala ya kupendana na kushikana na kufanya kazi pamoja, huwa mara nyingi utakuta watumishi pamoja na washirika wanapigana vijembe. Umeenda hapo, wamefanya nini? Hamna kidogo, hamna chochote, hamna chochote pale, hakuna kabisa. Na kuna wengine anakuambia kama nataka kwenda mbinguni, hapa ndio mahali, atakayeniacha hapa ole wake, sijui kama utaingia mbinguni. Sikiliza mpendwa, hizi zote ni nyumba za Bwana. Mimi ninafika mahali nasema tusiwachanganye watu. Unaruhusu niendelee kusema kidogo? Kama kwangu ametoka kwangu mimi Kameta, ameingia kanisa jirani, basi nijue mbeleko ya Kameta imeshindwa kumbeba, lakini mbeleko ya baba askofu, mbeleko ya baba askofu, mbeleko ya daktari, mbeleko ya Kapepeta imembeba, mbeleko ya mtumishi inaweza kumbeba. Sina haja kujenga bifu tena. Ametoka amechukua pale. Aha. Sasa hata kama ilikuwa tuje hapa, nani mtumishi amekwenda kule, washirika wangu watatu ameenda. Nimekuja kuambia kwamba hawa washirika sio mali yetu, ni mali ya Yesu. Wamenunuliwa na damu ya Yesu, wamesamehewa na Yesu, sio na wewe. Sisi maaskofu wote, wachungaji wote, walimu wote, mitume wote, wainjilisti wote ni vibarua wa Bwana Yesu kwenye shamba lake. Shamba ni la Bwana. Tunaanza kuchukiana bure tu. Hebu njoo baba. Tusipopendana, yani akivaa suti namna hii, unaona alivyotokea. Yaani hata ukisema huyu ni waziri wa kazi unakubali, waziri wa utalii unakubali. Jamani, si unajua mafuta nayo ni mazuri. Yaani ukiongeza upako, yani chochote hapa unakikubalia. Halo. Lakini kama tupendani, hata mwenzako akifanya kizuri humtii moyo. Eti ndio kavaa suti leo. Kwanza suti ile angejua angevaa nyeusi yake ndio ingekuwa nzuri. Akivaa nyeusi yake unasema angejua sasa angechukua ya kahawia, ya kahawia. Na yeye alivyo kidogo ile angechukua ya brown, alafu tai achukue nyeusi ikawa dark zaidi. Hapo ndio angetokea. Yaani mtu asiyekuwa na upendo hakuna kizuri kwake. Nimekuja kuwaita usiku wa leo tupendane na kutiana moyo katika jina la Yesu. Hata kama amekosea, ukimwona mwambie Bwana, Bwana akubariki sana. Yaani umetokelezea vizuri sana. Haleluya, umetokelezea vizuri sana. Siku nyingine kwa faragha ndio ukitaka, kama unadhani kwamba angevaa tai hii ndio nzuri, nenda ukamnunulie, umwambie sasa nakununulia na zawadi. Sio ndio umevaa tai gani sasa? Ndio tai gani hii sasa? Mwe mnatuuliza wengine kabla mjavaa. Hamuulizi, mnaenda kujinunulia tu kwa sababu mna viela, mnaenda. Sikiliza, roho mbaya ni roho mbaya. Nimekuja kuwaita tena Wapentekoste kwenye ulimwengu wa roho. Tujenge msingi wa upendo, tusaidiane, tushauriane, tuinuane, tubebane katika jina la Yesu. Na ndipo ulimwengu utasema kweli hawa ni watoto wa Mungu. Mimi sina shida hao. Nimelea watu wengi pale. Kanisa kangu sio kakubwa sana, au kanisa la Bwana nalolichunga. Labda wakija wote wanaweza kufika labda 2000, 1000, mia ngapi hapo. Lakini kati ya hao sehemu kubwa, kesho unaenda kuhubiri kama huku unakuta washirika wako huku. Kumbe alitorokea huku. Sina haja ya kukunja sura. Nimekuja kuambia wachungaji tusikosane kwa ajili ya kondoo wa Bwana. Wakitoka wote Mungu atarejesha wengine. Haleluya! Unaweza kuwa ulikuwa unawategemea ndio wana praise wazuri sana kama hawa. Yaani wameimba mpaka nikawatamani tamani wabebe hivyo hivyo Jumapili siku nyingine ni waje wachangamshe na kule. Haleluya. Lakini wanaweza kaondoka wote kwa mkumbo.
Niko kuambia kwamba kwa sababu ni shamba la Bwana, ni madhabahu ya Bwana, sio ya mtu binafsi, Mungu ataleta walio bora mara saba. Tupendane katika Bwana. Nasema tena, tupendane katika Bwana. Upendo umepoa. Huu msingi wa upendo umepoa sana. Na shetani anautumia huu ili tuwe na chuki. Unajua tukisimama pamoja mimi na huyu ndugu bila kujali, najua ameokoka, amejazwa Roho, ni mtumishi mwenzangu wa Mungu, haijalishi umbrella inayombeba, dhehebu linalombeba. Kunaweza kuwa na ukiri na huu mdogo mdogo tofauti wa style movement, lakini kimsingi amemkubali Yesu kama Bwana Mwokozi wa maisha yake, anahubiri wokovu, anahubiri utakatifu. Huyu ni sehemu yangu. Haleluya. Sote tu mwili mmoja, tu viungo mbalimbali. Hatuwezi kuwa wote dhehebu moja, haiwezekani. Hata wakati wa Yesu halikuwa dhehebu moja linalomhubiri Yesu. Kuna mwingine ana mashaka nikisema hivi. Si mnakumbuka wa mitume wakawakuta watu wanamhubiri Yesu kwa nguvu kweli. Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana. Tubuni, mwaminini Yesu. Yesu ni Mwokozi, Yesu anaponya, Yesu anatakasa. Aya. Petro akamwambia Marko, Yohana, wewe unakaa karibu na Yesu. Unamjua yule jamaa? Unajua yule jamaa? Jamaa ana preach mpaka jasho zinatoka hasa. Alafu wakaenda Petro. Halo. Nani amewaruhusu kuhubiri hubiri kwa jina la Yesu? Hamjui sisi ndio mitume? Hamjui sisi ndio dhehebu lenye nguvu katika yote Kipentekoste? Hamjui sisi ndio haswa ndio wazee wa jiji la Yerusalemu? Mnahubiri kwa kibali cha nani? Huyu Yesu ambaye sisi ndio tunakaa naye. Nyie mmewahi kukutana naye? Hapana mheshimiwa. Mnamfahamu? Mmewahi hata kula naye? Akasema hapana. Sasa acheni. Acheni. Tuacheni sisi ndio original. Tutakapo hapa kibali ndio na nyie mhubiri hubiri. Halafu wakafurahi, wakaenda jioni wanamwambia Bwana Yesu, Yesu, tukwambia habari. Yaani leo tunazo news, yani latest news, LNs. Latest news kabisa. Wakafikiri wamefurahi. Yesu akasema okay. Sema. Wakamwambia Bwana leo tuko tunatembea. Wakati tunatembea sisi tumekutana na watu eti na wao wanahubiri Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana, tubuni, mwaminini, ni Mwokozi, haleluya, tubuni, njooni kwa ha! Tukasema wanamhubiri Yesu huyu au mwingine? Sisi tukashangaa wanahubiri wa mwenye Yesu. Tukawakemea. Tukawakemea, tukasema mkome kabisa. Sisi ndio wenye jina hilo. Yesu akasema hivi, halo, aha. Kwa mkawakemea. Akasema okay. Akasema sasa katika siku ambazo mmewahi kuharibu, leo ndio mmeharibu kuliko siku zote. Je, hamjui asiye kinyume chetu yu upande wetu? Maana yake kumbe wako watu wengi ambao nao wanatembea kwa utakatifu wa Mungu, kwa uaminifu. Hatuhitaji kushindana nao, tunahitaji kuwatia moyo. Ninakuombea usiku wa leo, rejesha msingi wa upendo wa Bwana, tia moyo wanaofanya kazi ya Mungu hata kama hawaambatani na wewe kwa wakati huo. Umenielewa sawa sawa? Makofi mazuri kwa baba mchungaji, baba askofu, asante sana kunisaidia kutoa kielelezo hicho. Barikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Naomba nimalizie kwa kusema hii. Misingi ikiharibika, mwenye haki afanye nini? Kabla ya kuanza kuchukua masomo ya theolojia, nilichukua masomo ya ufundi kidogo. Sio sana, kidogo tu, basic. Nikawa kwa Mtwara Technical School, nikasoma soma kidogo. Nikamaliza sekondari, nikaenda huko Arusha, nikachukua hivyo hivyo tena Building and Civil Engineering, FTC, kama technician nikasoma. Alafu baadaye nikaja DATEC hapo. Sasa hivi inaitwa DIC. Wakati ule ilikuwa inaitwa DATEC. Kwa hiyo nina kapicha kidogo. Msingi ukiharibika, mwenye haki afanye nini? Sisi wajenzi tuna options tatu kulingana na mtu unachochagua. Njia ya kwanza ni kuendelea tu. Na hapo tunajua gorofani huyu mhandisi gorofani hayuko sawa sawa. Kama foundation ile substructure imeharibika, huwezi kuendelea na superstructure ya design ile ile.
Maana jumba lile litaanguka, haliwezi kubeba ule mzigo. Kwa hiyo mtu akiendelea nayo, tunajua huyu anaandaa ajali ya makusudi. Haya, iko option ya pili, unarekebisha mzigo. Unauliza, walibana nondo, ilitakiwa ziwekwe nondo 16, wakaweka nondo 10 10. I see. Kwa hiyo ilikuwa naiba 6 6 kwenye kila bimu au kwenye kila, okay, sasa dawa yake na mzigo unaokwenda juu tuweke uwe mwepesi ili msingi uliopo ubebe. Umenielewa? Lakini manake viwango vilivyokusudia kwenye ile design havitaendelea. Kipo kiroho cha kusema bora tuendelee vyovyote ilivyo, tuendelee tu. Tulipofikia hapa hatuwezi kubadilisha kitu. Nimekuja kukwambia vyote vinaweza kubadilika kwa jina la Yesu. We can change. Na option hii ya pili ya kwamba turekebishe ili vilingane, ndio kiroho hicho wengi wanakipenda, neutral. Sasa bwana, watu sasa hivi bwana kukaa kabisa kabisa maisha ya utakatifu kabisa, watu wa Mungu, kwa kweli sasa hivi ni kazi sana. Ulimwengu umeshaharibika, watu wa Mungu. Tuache ache tu hivyo hivyo, twendeni twendeni tu hivyo hivyo. Bwana mwenyewe atajua huko ngano na nini na magugu. Tu ndio hali halisi. Kwa hiyo twende twende hivyo hivyo. Hicho nacho nimekuja kukikataa kwamba sio kiroho cha kiroho, sio kiroho sahihi. Lakini misingi ikiharibika, kama we ni mhandisi kweli au ni fundi kweli, huwa unauchimba msingi wote, unaanza upya ili kulinda viwango vilivyokusudiwa katika ramani. Na nimekuja kuambia kwamba sisi ramani yetu ni neno la Mungu. Haijalishi kizazi cha leo kijiite digital, kijiite .com, kijiite Gen Z, viwango vya neno la Mungu na utakatifu lazima visimame pale pale. Mstari wa mwisho wa 11, ninapenda yale maneno. Samahani, mstari wa 7. Asante sana. Mstari wa 7. Napenda yale maneno. Anasema Mungu ni wa haki. Asante sana. Ni mstari wa 7. Anasema kwa kuwa, maana ameuliza mwenye haki afanye nini? Sasa anaanza kutoa jawabu. Na mara nyingi wakati mwingine tunasoma bila kutafuta lile jawabu. Lakini Mungu kwenye mstari huu wa 7 anatoa jawabu. Anasema hivi, Mungu kwa kuwa Bwana ni mwenye haki, anapenda mambo mawili. Moja, apenda matendo ya haki. Ninawaomba watumishi wa Bwana, tusipigane vita, turudi kwenye matendo ya haki. Let us walk in righteousness. Watu wa Mungu wanaheshimika kwa sababu ya kuwa watu wa haki. Ninakubali tunaishi kwenye ulimwengu uliochanganya mambo sana, hata kiasi ambacho kuitwa mlokole au kuitwa mtu umeokoka imekuwa kama fashion. Hata mwingine anajiita tu ameokoka kama fashion, lakini inaeleweka. Tukirudi kwenye viwango wa Pentekoste tutaheshimika kuliko kawaida. Huu ulimwengu bado unawatafuta watu waaminifu. Hata ukiambiwa hakuna kazi, hakuna kazi kwa mtu wa kawaida, lakini kwa mtu wa viwango kazi ni nyingi kuliko idadi ya watu waliopo. Turudi tena tukaze viwango. Kama mnanielewa, pokea hiyo neema usiku wa leo katika jina la Yesu. Ndiyo utakuwa kati ya madereva wengi, lakini Mungu atakufanya kuwa dereva mwenye neema ya tofauti. Utakuwa ni messenger ofisini, utakuwa ni mkulima, utakuwa ni mfanyabiashara, lakini ukiwa na Yesu utakuwa wa tofauti. Na kuombea neema ya kutofautishwa na wengine wote katika jina la Yesu aliye hai. Na mstari wa mwisho anasema jambo la pili ambalo Mungu analitaka, anasema apenda maneno ya haki, wanyofu wa moyo, wanyofu wa moyo, wanyofu wa moyo. Kama kuna kitu ambacho nakiombea na ndicho namalizia nacho sasa, unyofu wa moyo, uadilifu, watu wa Mungu. Hujakaa vizuri na Mungu, kaa vizuri na Mungu. Upo kanisani, hatujaja kwa show hapa. Unapoimba hapa hakikisha unaenda mbinguni, usiishie na kipawa. Wachungaji na mababa askofu, shida nyingine ni kujificha kwenye karama na vipawa. Na mimi nachelea Yesu alisema siku ile ya mwisho, sio wachache, sio wachache. Anasema wengi wataniambia, Bwana, tulitoa unabii kwa jina lako. Mimi huwa naogopa. Kumbe walitoa hata unabii, sio feki. Sio kama mmenielewa. Sio feki. Unabii ni original. Kapepeta uko Kongo pale, unakwenda sasa hivi. Ila unabii zingine sio nabii. Maana mtu anakuambia simu yako inaishia 45. Sasa ndio unabii jamani. Sitigo nao tayari kule. Sasa ni kitu gani? Alafu na wengine wanaanza kutetemeka haraka. Sema speak, sema mtu wa Mungu. Go deeper, ende deeper wapi? Unatapelika tu kwa haraka. Kuniambia una magari mawili ya nini sasa? Ni muujiza gani kwangu? Ni unabii gani kwangu? Si ni ya kwangu. Ninayajua. Hayo unayosema majirani zangu nao kaa nao na kule niko nunua wote wanajua. Niambie kitu ambacho hata mtu wa dunia anasema yes, hili ni kutoka kwa Bwana. Unaingia mahali mtu ameteseka muda mrefu na unakuwa na neno la Mungu, na kwa imani ya neno la Mungu unasema pamoja na hayo ambayo yamekutesa muda mrefu, leo mzigo wako unatuliwa kwa jina la Yesu. Na watu wanatuliwa mizigo. Unyofu wa moyo. Mungu atusaidie sana. Kama kuna kitu nakiomba, Mungu atusaidie uadilifu. Unajua ukiwa mwadilifu, hata shetani ile mikuki ambayo kwenye mstari wa pili anasema anachukua mishale ya kuchoma, hautachomeka. Ngoja nikwambie, wewe ukitembea na Yesu haulogeki. Haujanielewa, una mashaka sana. Kanisa la leo linaamini juu ya ushirikina zaidi kuliko uwepo wa Mungu. Usipite kule, we, pana mganga wa kienyeji hapa, nasikia hapa pana mchawi. Unakuta hata kama alikuwa hataki kumwamkia, shikamo, shikamo, shikamo. Yaani ana hofu. Hapana. Maandiko yanasema nimewapeni mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge. Luka 10 mstari wa 19. Tazama nimewapeni mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu chache. Na nguvu chache. Wewe huamini juu ya zote. Maana nimewasikia watu wanakuambia, sasa hivi nataka niwaambieni kuna mapepo yanaweza katoka, lakini kuna mapepo wewe yanaitwa sijui Mumiadi, sijui Sharifa, sijui anaitwa nini. Hayo hayatoki mwanangu. Hayo hata uombe jina gani hayatoki. Vinavyotoka ni vipepo vidogo vidogo. Mimi wanashangaa. Ndio maana nakwambia misingi imeharibika. Yesu alitupa amri ya kutoa pepo wa aina zote, wala hakutaja. He never categorized, my professor. He never categorized. Nguvu ya Yesu inatoa pepo wowote. Natamani tena mafuta yale yarudi tena usiku wa leo. Toeni pepo. Yesu anasema kwisha. Ni majini, ni makata, ni maimuna, yanaitwa nini kwa majina yao? Mmepewa upako wa kutoa mapepo katika jina la Yesu. Kwisha. Yani usiwakuze mapepo. Hapana. Wote waitwe nani? Ni kweli yako madaraja yao, lakini yote madaraja yanatoka kwa jina la Yesu tu peke yake. Ndio maana sasa saa nyingine mtu anakuambia he, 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 amesema na majini. Nafikiri tuingie tatu kavu. Yaani umekuwa msemo mzee, tuingie 21. Naomba mpaka tunairisha. Utafikiri sisi tunaponya. Nikwambie wenzetu wa kawaida kabisa kina Filipo walimuelewa vizuri Yesu. Unaelewa upako ulishuka kwa kanisa la kwanza kwa kiasi ambacho haikuwa uchawi, yani nguvu ya Roho Mtakatifu ni kubwa kuliko uchawi. Mtu amekaa tu, Filipo yuko hapo, anatoka, anataka kuamua kwenda, wala hajaomba. Bwana naomba sasa hivi niwe Kigoma, Bwana sasa hivi naomba niwe Nigeria, Bwana naomba sasa hivi niwe Amerika Kusini au New Zealand. Hamna. Anafanya tu, anaanza kutoka, ameshika Bible yake kama hapa, anaanza kutoka. Sharp. Tayari yuko Azota. Haleluya.
Kuja Ethiopia hapa kwa towashi, amefanya tu hivi. Haya, Roho wa Bwana anatembea, Roho amejaa, anakanyaga tu chap, anajikuta amekaa ndani ya gari ya tajiri towashi. Yaani unajikuta umekaa ndani ya gari ya Azam Dewji, haleluya. Unaanza kumshuhudia pale pale, haleluya. Yesu ni Bwana, unaelewa kwamba Yesu ni Bwana. Nimetoa mfano, halo. Ninaziombea siku hizo zirudi kwako katika jina la Yesu. Mimi nashangaa. Ni lazima tukubali jamani, there is a missing link. Kuna kitu tumepoteza, tusijifariji. Kuna kitu kikubwa tumepoteza. Na wa kwanza wao ni mimi. Nimewaambia hata kanisani, nimewaambia mimi hapana, silaumu askofu, silaumu CPCT, silaumu wapi, najilaumu mimi. Maana kama kuna uamsho lazima uanzie kwangu ninayesikia. Petro anaingia gerezani, anazidi nguvu zote. Gereza la Segerea linashindwa kumkamata. Halafu milango inafunguka. Hivyo ndio viwango vya mtu ambaye amejaa roho, amesimamia ile nguvu ya Kipentekoste ya kwanza. Yaani kiroho kikijaa, kuna mambo, kanuni zingine zinapinda ili kukupa wewe nafasi, mtoto wa Mungu. Naangalia leo tumeingia hata kwenye msemo ambao sio wa kwetu, wakisema haya magonjwa hayaponeki, haya ni magumu, haya ni magumu. Hata madaktari wamesema ugonjwa hauna tiba. Lakini angalia Mathayo 10 mstari wa kwanza na wa pili, akawapa amri ya kukemea, ya kuponya magonjwa ya aina zote na maradhi na udhaifu wa kila namna. Manake kwako wewe hata magonjwa ambayo bado hayajavumbuliwa kwamba yapo, yakija yatakutana na jina la Yesu. Na wewe umepewa amri ya kuondoa. Pokea hiyo neema usiku wa leo katika jina la Yesu. Bwana akusaidie. Natamani turudi kwenye siku za nguvu za Bwana. Na maandiko yangu, naomba chukua Biblia, nisiwe na mwisho mbili au tatu. Natakiwa mwisho iwage moja. Haleluya. Hebu nipokelee hapo.